Ni regional coordinator wa NG-CDF at the Western Region. Natembea kuangalia uwepo ya wananchi kuchangia maendeleo yao ya miaka 2, that is 2024-25 na 2025-26 financial year. Na NG-CDF tumesherehekea miaka 20 mwaka huu, na uwepo wa CDF tumekuwa na mafanikio mema mengi kwa maendeleo, haswa kwa elimu, na bado tunaendelea, hapakosi changamoto, lakini ukiangalia progress vile tunaendelea na kwenye tumefika, CDF imeguza maisha ya wanafunzi wengi, sasa wamekuwa wazazi wengi wao na wenye wanaendelea. Tunawashughulikia haswa kuhakikisha wako kwa shule kwa kuwalipia basari, na ziko na umuhimu na ziko na manufaa. Kama sasa tunajaribu tukijenga darasa, hiyo darasa imewekwa stima, na tunawania pia tumeanza kuweka pia desks, na kuna choo ambayo inajengwa ile mzuri, because hapo awali choo kwa shule inajengwa inabomoka, wanasonga mpaka mashamba imeanza kuwa ni haba. But sasa CDF imechukua mtindo ambayo wanajenga what we call VIP toilets ama exhaustible pit latrines, ambapo ikikuwa inajaa wanaweza vuta ile uchafu wakapeleka kwa sewer, na hiyo choo inaweza tumika kwa miaka mingi ikiendelea kutumika. Na tumeendelea mbali na kushughulika na elimu, because another function of government ni security. Na security iko askari, iko interior, iko vitambulisho, iko births and registration of deaths na institutions zingine za serikali ambazo zinatakikana. Tunawashughulikia pia, tunahakikisha pia wako na mahali ambapo wana ofisi yenye iko sawa, na kama ni polisi tunawapea nafasi pia ya ofisi mpaka na nyumba za kulala. Police post tunahakikisha tukijenga police post ama police station tunapeana nafasi pia ya kuchukua mahali ya kuweka bunduki inaitwa armory yenye iko sawa, because tunafika mahala ambapo na hiyo uhalifu kiendelea, kama polisi ataweka bunduki kwa sanduku yoyote, pia inakuwa ni changamoto kwao. So tunajaribu kuimprove shughuli ambayo CDF inaweza kufanya, na kwa hivi vyote mwananchi ndio anapendekeza na mwananchi ndio anahusika kwa kuendelesha kufanya ile kazi, kama ni ukarabati, kama ni kandarasi inawekwa uwazi, wanapitishia pia kwa Public Procurement Information Portal wakati ya tenders, na tender iko open. So tunataka hii constituency ya Kabuchai pia kila ward iwe na mahala ambapo kutakuwa digital hub. Wanaanza polepole na watafikia. Kama CDF itaendelea kuishi, na tunatumaini wananchi mtajitokeza muongelee uwepo ya CDF kabla ama baada ya June 30th, 2026. Hiyo ndio tumepewa miaka 2 ya kusurvive. But wananchi wenyewe wanajua CDF imekuwa na umuhimu kwao kupita chenye tunasema ama tunasema chenye hakuna. So mwananchi ako huru pia anaweza kujipeleka kotini aka contest ile ruling ya kusema ya kwamba CDF inaweza kutoka. But CDF tunajua ni pesa ya mwananchi. Mbunge sio mwenye anaona vile CDF inatekelezwa. Mwananchi ako na tuko na serikali wenye wanashughulikia, iwe security iwe education, wanashughulikia kuhakikisha ya kwamba CDF inakuwa implemented kulingana na masharti ya umma.
Ni siku muhimu kwetu, maana tuna kongamano na constituency nzima, tuna wawakilishi kutoka ward zetu nne. Eneo la ubunge la Kabuchai lina ward nne, zikiwa Mukuyuni, Chwele Kabuchai, Luyabwake na West Nalondo, na tuna wawakilishi ambao tumewaleta hapa kwa CDF headquarters siku hii ili kutafuta umuhimu wa kwanza kwa upande wa elimu, miradi ya elimu ambayo inatugharimu pesa nyingi. Pia tuna bursaries ambazo zinapewa umuhimu wa kwanza 40%, karibu 71, 72 million itaingia kwa upande wa bursary. Pia tuna security projects, hizo ni national government functions ambazo tunatilia mkazo.
Kwa ajili ya kuinua maendeleo ya watu wetu katika Kabuchai constituency.
Wa secondary schools pamoja na tertiary, that is universities, colleges and even mid tertiary institutions like TVETs. Wanafunzi wote tunawashughulikia hapa na mambo ya basari. Kwa hivyo hata kama mgao ni wa chini, lakini tunahakikisha kwamba nambari kubwa sana ya wanafunzi wa Kabuchai constituency wako shuleni na wanafanikishwa na mambo ya basari ya CDF yetu. Pia upande wa mazingara tumepanda miti constituency yetu, ukitembea kwa mashule na pia hapa CDF offices zetu mnaona kwamba tunashughulikia mambo ya mazingara kwa upanzi wa miti kila mwaka, na pia tunahakikisha kwamba mashule zetu tunavyojenga tunahakikisha kwamba zina nafasi ama zina uwezo wa kuweza kupata maji yao kupitia kwa miradi yetu, kutap on the rain water kupitia kwa matangi ya maji ambayo sisi CDF tunahakikisha kwamba wakati tunapea miradi yetu pia hayo matangi yanaweza kuwekwa. Kwa hivyo CDF Kabuchai tunajivunia sana kwa sababu imeweza kusaidia sana wakazi wa Kabuchai kwa maendeleo, na najua kwamba bado tuna mipango mingi kwa ajili ya hii constituency, and that is why tuko hapa kwa ajili ya kupata tena priorities za wananchi. Kuhusisha wananchi ndio imekuwa ya kutusaidia sisi sana, kwa sababu kila wakati hatuwezi kufanya mambo kama kamati peke yetu, lazima tuwahusishe wakazi wa Kabuchai, na ndio maana unapata miradi yetu inaweza hata pia kufanikiwa.
Is Obadiah Kiplagat, the Assistant County Commissioner, Mukuyuni Division, and we are here today for the public participation exercise on the National Government CDF Fund. This CDF fund, this is a public fund, which the money is the money that belongs to the public, and as public officers, we must be held accountable on how we spend these public funds. So it is important to ensure that we do public participation so that we can tell the public where these funds, the CDF funds, goes. It's also upon the public to come and tell us where do they want to prioritize this money that they give us, and also give their insight. So the issue of transparency and accountability is very important, and we are here as stakeholders to ensure that that process is successful.
We are being funded under this particular initiative. I know currently we are struggling with the grade 9. You remember next year we'll be having grade 9 domiciled in our primary schools, and quite a number of schools are still not yet very clear as to where these particular learners are going to be hosted or housed for that matter. There are schools which have been apportioned to the NG-CDF to be funded. We've shared with the CDF officer, fund manager, and yet there's another list of schools where the students are going to transit to. I've already shared the list with the fund manager, the list, the schools which are being funded by the ministry, those being funded by the CDF, and those ones who up to now still don't have very clear guidance as to where the KPSEA candidates or even those transiting to grade 9 are going to learn. So that's the elephant in the room which we need to focus together and see how that is going to be undertaken. Otherwise, from our side, we are happy, and this kind of forum should continue so that we can learn more. I've learned quite a great deal in terms of even to the mandate of NG-CDF, what it should be able to undertake and what not it should not undertake. I think there will be some kind of overlap which we've been seeing as we monitor, and I think for now it's been cut out so that we know, even as we blame CDF ya kwamba tulipata emergency but hawajatushughulikia, you know the limits ya kwamba ni pesa ngapi yenye wanapata, so that it might not cater for all the emergencies which come, because every other day there's some emergency which needs to be responded to.